Bismillahi yastaftihu bihi walhamdulillahi yastazidu bihi wa salawatu rabbi wa salamuhu ala nabiyil karim Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Shekhe wetu na mlezi wetu Daktari Abubakar Ibn Zubair, Shekhe mkuu na mufti wa serikali ya Jamhuri ya Muungano, Shekhe mkuu na mufti wa Tanzania, Mheshimiwa ndugu yetu Musa Azzan Zungu, naibu meya, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia ni mbunge wetu wa Ilala, Mheshimiwa mzee wetu na mlezi wetu Sheikh Gharib Bilal, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu, watukufu wa Islamu, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Alhadi Musa Salim, Mheshimiwa Rasi, katibu tawala wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, watukufu wa Islamu, mabibi na mabwana, bora ya maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sisi tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini tukisema sisi tunawawakilisha na nyinyi watukufu wa Islamu katika msafara huu wa miaka 30. Miaka 30 ni mingi sana. Mimi na kijana wangu wa kwanza hajafika miaka 30, miaka yake ni 29. Kwa hiyo yeye ni mdogo kuliko umri wa mashindano haya. Ni miaka mingi sana. Na kwa wanaotufuatilizia kwa muda mrefu wanaweza wakagundua ni juhudi gani ambazo zilizofanyika mpaka watu tukawa tumefika katika hatua hii ambayo tuliofika, na matunda gani pia yamepatikana. Hivi sasa sio kama tulivyoanza. Tukizungumza hapo nyuma, hiyo 92 ilikuwa kumpata mtu kahifadhi juzuu 5, 7 ni tabu. Lakini leo hii Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin, na nyinyi wenyewe ni mashahidi, Qur'ani imehifadhiwa kwa kiwango kikubwa sana, na sio kuhifadhiwa tu. Mashindano haya yamezaa mashindano mengi sana, mengi. Sisi katika 92 tulivyoanza, wala tulikuwa na ndoto leo tutafika miaka 30, lakini fadhila ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamuomba azidi kutuzidishia, sio pale tu tulipofikia katika miaka 30 na haya matunda yanayoonekana katika sasa hivi, lakini tuwe na matunda makubwa makubwa kwa jamii ya Kitanzania yote, kwa vijana wetu wa Kiislamu bisifatin khasa, ili tuweze kuinawirisha nchi yetu ikae katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami nitarudi nyuma kidogo, kwa sababu kuendelea kutoa ujumbe bila kudhihirisha nini kilichofanyika na nani kafanya nini, sidhani kama watu wengine wanaona mashindano katika kipindi cha miaka 5 hii ya sasa hivi, ile picha ya nyuma ni ngumu kuitambua. Kwa kweli tunatoa shukurani za dhati kwa wale wote tuliodili nao katika jambo hili, na wengi kuwataja ni ngumu, hatuwezi kuwataja wote, na tuombe radhi kwa wale ambao watakaokuwa labda hatukuwataja, sio kwamba tumewadharau, lakini kwa ukweli hatuwezi kuwataja wote, ni wengi sana. Wengi wamechangia kimawazo, kifikra, kinguvu, kinamna tofauti katika kuyafanikisha mashindano haya, wengi sana. Lakini niombe niwataje wachache ambao wao kwa upande wao kiwango chao ni kikubwa mno sana.
Mimi nianze na mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe umri tawil ambao utakokuwa na manufaa kwa jamii hii. Mzee Ali Hassan Mwinyi sisi tulianza naye toka mwaka 92. 92 tulifanya tukio moja katika msikiti wa Idrisa. Wakati huo sisi bado wadogo, hata dunia hatujaijua, lakini fikra za kuendeleza Qur'ani ndio zilikuwa zimetutawala. Mzee yuko katika madaraka, tulimuomba akaja katika msikiti wa Idrisa, tukafanya shughuli nzuri sana. Ile shughuli mimi naizingatia kama ndio jiwe la msingi la mambo haya, kwa sababu shughuli ile ilikusanya watu wote muhimu wa Qur'ani, wote. Almarhum Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi aliongoza majopo la mashekhe waliokuwepo pale, lakini Sheikh Hussein Yahya bin Hussein alikuwepo na yeye ndio alifungua kwa Qur'ani tukufu. Nakumbuka wakati huo anasoma ndugu yangu Sheikh Muhammad Nasoro, yeye ndio alikuwa anamshikia maiki Sheikh Yahya Usoni katika hafla ile. Lakini waliohudhuria katika hafla ile alikuwepo Sheikh wetu Alhad Omar Kawambwa tuliyemzika juzi, alikuwepo Sheikh Ismail Muhammad, wote wako mbele za haki, tumemzika katikati, alikuwepo katika hadhara ile. Lakini Sheikh Ali Komorian alikuwepo katika hadhara ile. Sheikh Abudu Maalim alikuwepo katika hadhara ile. Sheikh wetu Ali Baswaleh alikuwepo, na yeye ndio alichaguliwa atoe neno la kuweza kuwanasihi watu katika hadhara ile. Toka mwaka ule wa 92 harakati zilikuwa zinaendelea. Na mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, wallahi leo ndio hayupo hapa. Toka mwaka huo leo ndio hayupo hapa. Lakini miaka yote lazima aje. Hata akiwa safari atavunja safari, atakuja katika mashindano. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Kwa hiyo tunamshukuru na tunamuombea Mungu, na alama njema ionekane asubuhi. Tunamuombea Dr. Hussein, tunamuombea na anaonyesha hivyo, yeye ni mpenzi wa Qur'ani muda mrefu. Tuna mengi ambayo tunaofanyiana katika majali haya, inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia zaidi na zaidi. Kwa maana hii, wa pili ninayemtaja kwa kumshukuru ni Sheikh Dr. Hussein. Tunakumbuka Dr. Hussein wakati ule tunajenga pale Ibn Jazari, ile shule mlioiona pale, wakati tunataka kuijenga, mfadhili amekuja anasema mimi nimekuja na hela nataka kujenga hapa, nianze kujenga. Utajenga baba, hatuna kibali cha ujenzi. Nyinyi mkikataa mimi naenda kupeleka nchi nyingine. Tulimpata wakati huo Dr. Hussein, tulikipata kibali kwa muda wa wiki moja. Leo hii Ibn Jazari inaeleweka na kazi zake ambazo zinazofanywa. Tunakushukuru sana Dokta. Wallahi wengi ambao waliochangia mambo haya. Ukija kwa naibu mwenyekiti wa CCM Mheshimiwa Abdurrahman Kinana, ana mengi ambayo aliyoyafanya katika majambo haya. Na tuliwaambia vijana wangeandaa documentary ya kuonyesha zile kazi vizuri kabisa. Lakini yeye tulikuwa sana kule Arusha na wazee wale kina Darweshi Mtimkavu, kina Diwani Musa, kina mzee Abdallah Mala wa Matejo. Tuliwahi kufanya mashindano katika uwanja wa Sheikh Amri Abedi, na mshindi wa kwanza alipata gari. Maalim Sule, unakumbuka kijana wenu kutoka Zanzibar anaitwa Nasra Taha, alipata gari. Mashindano ya kwanza kufanywa katika uwanja wa mpira na zawadi ya kwanza kwa gari yalifanywa Arusha. Ilikuwa mwaka 1900, 1900, 2004, mwaka 2004. Kwa hiyo tunawashukuruni jamani, tunawashukuruni sana kwa michango yenu ya namna moja au nyingine. Lakini nishukuru kwa njia ya pekee kabisa mlezi wangu na shekhe wangu Abubakar ibn Zubair ibn Ali. Yeye ndio aliotoa nuru hii. Sisi wakati tunasoma katika chuo cha Al-Haramain kulikuwa na vijana, kuna mmoja anaitwa Hamisi Bisanga na kuna mmoja anaitwa Ashraf Maalim. Tunasoma pale, lakini tulitengeneza kama delegation fulani.
Mchana tunashinda Kinondoni kwa Sheikh Abubakar, usiku timu nzima ile inaondoka inakuja kushinda kulala Madrasatul Falah. Tulilala chini muda wa miaka 3 wakati tunasoma pale na timu hiyo. Mchana tuko kwa Sheikh Abubakar Zuberi, usiku tuko katika Madrasatul Falahi tukifanya muraja wa masomo yetu ambayo tulikuwa tunasoma. Sheikh Abubakari ni mwalimu na muda wote huo mambo ya Qur'ani, mambo ya namna gani, na haya mnayoyaona ni fikra miongoni mwa fikra za Sheikh wetu Abubakari Ibn Zubair wa Mbwana. Ni kazi kubwa ambayo wameifanya. Wakati huo sio Ufipa, sio Ufipa. Sheikh Abubakari ile Ufipa ni mwisho. Tena Ufipa na sisi tushapata akili, lakini kabla ya Ufipa alikuwa nyuma hapa karibu na msikiti wa Mtambani. Zama hizo kwa wanaotambua ndio zama za Profesa Maliki akiwa yuko katika msikiti wa Mtambani, na Sheikh Abubakari wakati huo akiwa ni msimamizi miongoni mwa wasimamizi wa msikiti wa Mtambani. Sheikh Abubakari, jazakumullahu khair. Hizi kazi ni za kina Sheikh Abubakari, sisi ni kama watumishi na wawakilishi wa wazee wetu watukufu hawa. Kwa kweli watukufu wa Islam, tukitaja mmoja mmoja hatuwezi kufika mwisho, ni wengi mno. Kuna watu wawili wamekuwa kama mapacha, amewataja hapa Sheikh Salah. Ukitaka kujua kama wao ni mapacha, angalia filamu au mikanda ya nyuma au picha za nyuma za mashindano, utamkuta Badar lazima amekaa na Saif kama maua fulani hivi. Toka enzi hizo hawajaacha vile vile. Sijakumbuka mimi kuna mwaka wale mabwana wameacha kuja katika mashindano haya. Kila mashindano wanakuja, na sio kwamba wanakuja hivi hivi, wanakutana na Swalaha katika kona nyingine ili kuona namna gani haya mashindano yanakwenda mbele. Wallahi Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kuna bwana mmoja yeye hataki kutajwa, hataki kutajwa kabisa, lakini huyu bwana ana nafasi kubwa sana. Mwaka 1994 katika ukumbi huu, manake hapa katika ukumbi huu tumeanza kuingia katika mwaka 1994. Alikuja huyo bwana na timu yake, wakawa wamekaa, sisi tumeshajiandaa katika taratibu zetu na zawadi zetu za mashindano, watoto wanasoma, tuna chati zile za mashindano, huyu anapata hiki hiki, tumewapa wafadhili waliokuwepo na yeye akiwemo. Akaomba ile chati. Alivyoipata ile chati, yeye akafanya maajabu kwa wakati ule. Mshindi wa kwanza milioni 1 mwaka 1994 hiyo. Mshindi wa kwanza milioni 1. Toka pale mpaka hivi ninavyosema, yule bwana bado anasimamia mashindano haya. Na kwa maana nyingine yeye tunaweza kusema ndio mdhamini mkuu wa hizi harakati zetu ambazo tunaweza kuwa nazo. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Mwenyezi Mungu amfungulie, ampe baraka na mafanikio katika nyendo zake ambazo anazokwenda nazo. Wallahi watu ni wengi sana na hatuwezi kuwamaliza katika sehemu hii. Tunawaombea kheri na baraka. Nisiache kuwasahau viongozi. Tunaye Sheikh Abdallah Jabir na Tanzania Muslim Haji Trust. Wakati tunataka kuanza mashindano, tunataka kuingia mashindano, sisi ni wadogo, ni wadogo kweli, wadogo kwa maana ya neno wadogo, kifikira kila kitu. Kuna fitna ikaingizwa, fitna zikapokelewa na watu, na watu wakasimama imara, wakasema hapana, sisi bwana, mambo yakaanza, tukwame tusifanye mashindano katika ukumbi hiyo 94 hiyo. Kuna watu wakatufuata, nyinyi huu mji huu na wenyewe tafuteni wazee mwatangulize, mtaweza kuyafanya. Tulitoka sisi tukaenda kwa Sheikh Nurdin ibn Hussein Shadhili, Mwenyezi Mungu amrehemu, tukamweleza nia yetu. Mzee Sheikh Nurdin akasema mimi niko pamoja na nyinyi. Mzee yule Mwenyezi Mungu amrehemu, toka 94 mutawalia mpaka anapelekwa barzakh, hajaacha kuhudhuria katika mashindano haya. Kwa hiyo sisi tunafanya, lakini kuna watu wanaotubeba. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri inshallah. Sisi tuna ujumbe ndugu zanguni katika imani. Tuna ujumbe, tunaomba muupokee. Tuna miaka 30 sasa hivi. Wakati wa mwanzo tulikuwa tunakimbia, tunafanya tunayoyataka, lakini sasa hivi mbio zimeshaanza kupungua kwa namna moja au nyingine.
Lakini tuseme kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuna timu ya vijana ambayo iliolelewa katika wakati huo ni nyingi sana, kwa sababu sisi tumeichukua hii Qur'ani kama ni nyenzo ya kuwasaidia hawa vijana. Tuna taasisi zetu sisi, tuna mashule hayo, mashule yote yanaendeshwa na vijana wetu, na sio wanayaendesha kwa sababu wao ni wenyewe, wanayaendesha na zile sifa wanazo za kielimu. Kwa hiyo kuna michango mikubwa ambayo imefanyika. Bahati mbaya, unajua mawazo ni mengi na mawazo yanakuwa yana wengi. Sisi tunaweza tukawa na mawazo hayo, mwingine asiwe na mawazo hayo. Watukufu wa Islam, hii miaka 30 ni yetu sisi. Sisi yetu ni miaka 30, ndio hii tunayoizungumza sasa hivi. Lakini kumalizika kwa miaka 30 hii inakuja miaka 30 mingine, hiyo sio yetu. Hebu mimi na nyinyi ndugu zanguni tushirikiane kutengeneza miaka 30 yao vijana watakaokuja. Sisi katika miaka yetu 30 tuna shule za sekondari 2, tuna shule ya primary 1, tuna kitengo cha kuhifadhisha Qur'ani kimoja. Kina watu maspecialisti kutoka nje ambao wanaohifadhisha Qur'ani pale. Hizo ijaza na nini zinatolewa pale. Miaka 30 yetu sisi tunatamani miaka 30 ijayo tuwe na chuo kikuu, tuwe na vyuo vya tiba, tuwe na vyuo vya ufundi, tuwe na vitu vingi. Mtoto anahifadhi Qur'ani lakini anakuwa na sekta hizo kwa maslahi ya umma, kwa maslahi ya jamii na kwa maslahi ya nchi yetu. Mazingira yetu kihistoria yanaeleweka na position yetu kidini inaeleweka na kielimu inaeleweka. Kuna haja kuamka pamoja. Tutakuja kwa njia tutakayowezeshwa kwa nyinyi ili tuchangie mawazo kwa pamoja, tuone namna gani miaka 30 ijayo tunakuwa. Vijana wameshatengeneza mpango mkakati wao. Wana mpango mkakati wa miaka 50, lakini wameugawagawa kuona namna gani vinapatikana vyuo vikuu, kuona namna gani tunapata mahospitali yaliyokuwa makubwa makubwa. Haya yote yanawezekana kwa baraka ya Qur'ani tukufu na kwa uradhi wa wazee wetu ambao tuliokuwa nao. Na alhamdulillah sasa hivi tuna mwana mapinduzi Sheikh Abubakar Ibn Zuberi. Basi baraka juu ya baraka, Mwenyezi Mungu atajalia kheri. Tuwashukuru wahisani wetu wote ambao wanaotusapoti katika kila mwaka katika mambo haya, tunawashukuruni sana. Lakini mliangalia haya mambo kwa macho ya chini sana. Bado tunahitaji, jamii ya Kiislamu bado inahitaji. Kila mmoja anaweza kuona yeye hahusiki, lakini nani atahusika? Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kila la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.